Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Jamal Islam TV, karibuni tena katika channel yetu hii inayowaimarisha na kuwafundisha kunako dini yenu ya Uislamu. Moja kwa moja nadhani mnamuona hapa ni mtangazaji wenu Ramadhan Harun, tukiwa katika vipindi vyetu vya kuhamasisha katika dini. Lakini kwa siku ya leo sintokuwa na mengi ya kuzungumza. Hapa mnaponiona kwa muda mchache kuna wageni ambao rasmi wataweza kuingia, ambao ni wazee wetu, ni mashekhe zetu, ni waheshimiwa. Tutawaona hapo wakiingia katika studio yetu na kuweza kutuelimisha kunako swala hili la dini ya Uislamu. Kwa hiyo kaeni tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu hawa. Karibuni sana, kwa muda mchache wanakuja. Karibuni sana wazee wetu. Shukran.
Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tumshukuru kijana wetu ambaye ametangulia hapa kwa kutukaribisha. Ni kwamba watazamaji wetu wapendwa, mbele yenu ninaye shekhe wetu, wengine mzee wenu, rafiki pia wa vijana wengi sana. Mi nadhani tutakuwa tumechukua muda kama tutasema tuanze kumtambulisha, kwa sababu shekhe maarufu mitandaoni, manabiri hizo ndio mimbari misikitini, kwenye nchi tofauti. Kwa hiyo anatambulika shekhe. Kwa jina tu ni shekhe wetu Shekhe Mustafa Songoro. Yupo mbele yetu, mkazi wa Tanzania, jiji la Dar es Salaam.
Naam.
Shekhe, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana shekhe wangu, karibu sana.
Asante sana Alhabib. Asante sana Alhabib.
Sina shaka shekhe wangu mmetembea vizuri, na nyumbani kule mmewacha salama.
Naam, naam. Mashaallah. Wajambo, unajua lile jiji la gharama. Sasa ndo baridi inaanza kuondoka ondoka, kuna kuja joto.
Kuna kibinti changu kidogo kile kinapenda kufuatafuata, ukibukua vitabu vyake kinaitwa Hureim kama Hureim.
Bihuremu alikuwa anachana chana makaratasi, lakini sasa anapanga, mpangaji sasa hivi.
Vipi? Hakijambo.
Ajabu, mashaallah.
Karibuni sana shekhe wangu.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Shekhe wangu, katika studio yetu leo tungependa tupate faida kwenu kwa kitu kimoja.
Naam.
Wako wanazuoni wametangulia na subhanallah, wote sasa hivi wako chini ya ardhi, wamekusha tangulia mbele ya haki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wanavyoni tegemezi sana ulimwenguni, wamepata kabul kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Yuko Sheikh Ibn Baz rahimahullah rahmatan wasi'a, yuko Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah, unaona, yuko Sheikh Al-Albani rahimahullah.
Naam. Naam. La. Naam. Naam. Rahimahullah. Naam. Naam, rahimahullah. Naam.
Sheikh Uthaymin yeye nina risala imeandikwa Sheikh wangu, inaitwa Al-Jami'u li Hayati Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin.
Naam. Naam. Ya Allah.
Sheikh, ile risala ukisoma utadhani unamuona sahaba.
Ni kweli sana kupita kiasi.
Wale watu walikuwa wacha Mungu sana. Ukitazama unasoma ile maisha ya Sheikh Uthaymin, kuzaliwa kwake mpaka pumzi yake anaiondoka dunia.
Naam.
Sheikh, haya mambo hapa katikati, wallahi unajiuliza aina nahnu min haula, sie tuko wapi?
Naam. Subhanallah.
Wapo tutasimama na hawa? Na sie sahaba we wala sie nani? Ni mtu watu wamemdiriki. Sasa swala langu moja shekhe, katika hawa tuache akina Sheikh Fauzan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ambao bado wapo hawa, kuna wale ambao umewadiriki kuwaona live hivi ukakaa nao hivi?
Naam. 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 Mashaallah. Mashaallah.
Ndio.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Naam. Kama sikusahau mwaka 1980
Ndio.
nilikwenda Jordan.
Jordan, ndio.
Naam, mji mkuu wa amani.
Ndio.
Kulikuwa na matatizo ya visa pale Addis Ababa, nilikaa kama mwezi.
Ndio.
Sasa nilipofika Jamia Islamia ya Madina ile,
Ndio. Ndio.
mtu wa kwanza nilianza kumuona na kumbuka ni Sheikh Omar Fulati.
Ndio.
Alikuwa mudiri wa kubuli na tasjil.
Ndio.
Basi akasema Ni bora sasa nikutume uende Jordani ili ukachukue visa ya masomo.
Ndiyo.
Basi nilipofika pale ubalozini, balozi akaniambia kwamba visa itatoka baada ya masaa 6 au 7.
Ndiyo.
Lakini nakumbuka pia kabla ya kuondoka pale, Sheikh Omar Fulata alinipa barua na akanipa marashi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akaniambia nakuomba utauliza pale ubalozini au utawapa pale ubalozini watampelekea huyu niliyemwandika hapa juu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa hayo.
Ndiyo.
Basi nikaomba nende, nikachukua teksi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe kule nako kwenda ni kwa Sheikh Nasruddin al-Albani.
Al-Albani.
Naam, rahimahullah.
Ndiyo.
Nyumba ni kubwa lakini si yenye mapambo.
Ndiyo.
Na nilikuwa na habari tu, nimeambiwa pale ubalozini kwamba kuna amiri fulani amemjengea, yeye alikuwa hataki.
Ndiyo.
Sasa nilikuta kuna wanafunzi kutoka Misri wanakuja kumnakish, wengine walikuwa wanatoka Doha Qatar.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nilichokielewa baada ya kuingia ni kwamba wale waliokuja kumnakishi walikuwa wametumwa na baadhi ya vigogo, mashekhe vigogo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nilichokipenda kwa Sheikh Nasruddin al-Albani
Ndiyo.
ni mtu mutawadhi, yani
Allah.
anajiachia sana na hakusita kuchomoa kitabu alafu vingine vinadondoka chini, na alikuwa anawajibu vijana kwa lugha ya ujana wao.
Allahu Akbar. Ndiyo. Allah. Ndiyo.
Mathalan, yupo kijana mmoja alimuuliza neno ambalo linahusiana na lugha, yeye akamwambia wewe ni Mwarabu, mimi ni Mwajemi, lakini kilugha hapo kijana wangu umekosea, ila acha nikuweke sawa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa kundi lile baada ya kuisha, naona lingine lipo nje linataka kuingia, nikamfuata.
Ndiyo.
Wakati huo kidogo nilikuwa na Kiarabu cha kihakiha hivi cha kihakiha.
Ndiyo.
Kamwambia shekhe, kama ungeniruhusu nina barua na mzigo nimepewa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akaniuliza nani amekupa? Nikamwambia ni Sheikh Omar Fulat.
Ndiyo.
Akaniambia huyu ni muhadith.
Ndiyo.
Naam, basi akachukua barua akasoma, huku naletewa chai.
Ndiyo.
Nilichokigundua kwake, licha ya kwamba nilimkuta amevaa ki t-shirt, yani tunaita fulana, lakini yenye mikono na suruali na kofia kichwani, vile vikofia vidogo vidogo vya Kisaudi wanavaga na viremba vile.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nilimgundua Sheikh Nasruddin al-Albani rahimahullah kama ni mmoja aliyeingia tumboni mwa matabi'i kisha akazaliwa upya.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, aliingia tumboni mwa matabi'i kisha akazaliwa upya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nasaha zake, moja kati ya vitu aliniambia kabla ya kuondoka, aliniambia na kuomba mwanangu, alitumia neno ya bunayya,
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
jitahidi sana uhifadhi Qur'an.
Allah.
Wasia ambao sikuufuata Sheikh, leo unanigharimu, wallahi alazim, leo unanigharimu. Kama ningelifuata yale aliyoniambia Sheikh wangu, nikahifadhi Qur'ani, nikawa karibu na wale waliohifadhi Qur'ani, nisingelichoka sana uzeeni.
Ndiyo. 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 Allahu Akbar.
Mmoja katika mambo alionihusia ni hayo.
Ndiyo.
Namba mbili, nami huwa napenda kuwahusia watu,
Ndiyo.
Allah akikujalia unaporudi nyumbani likizo, bila shaka nadhani huwa mnakwenda kwenda misikitini. Akanambia, akasema sawa na elimu mlionayo.
Ndiyo.
Basi akanambia utakapoieleza hadithi basi kumbuka sanadi yake.
Ndiyo.
Kuanzia hapo mimi siwezi kuzungumza hadithi hata ikiwa kwa bahati mbaya bila kumtaja mpokezi wa ile Hadithi na wapi niliyopata.
Ndiyo.
Narudi nimalizie ulizo lako.
Ndiyo.
Ni mtu aliingizwa katika tumbo la matabiati kisha akazaliwa.
Ndiyo.
Naam, Sheikh.
Tunashukuru kwa hilo Sheikh.
Barakallahu fik.
Tunashukuru kwa hilo, ni bahati kubwa kukaa na wale, kubahatika kuwaona angalau, bahati kubwa.
Naam. Naam, naam.
Allah tukutanishe na wao, atupe matendo inshallah, pamoja na makasoro kasoro haya yatatufanya inshallah kwa huruma wake Allah kutuvusha.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Naam.
Shekhe, la pili, katika safari zako za kielimu
Naam. Naam.
umekutana na wengi.
Naam.
Siku moja tumekaa pale Aluruba, ukibukua bukua vitabu vyako, ulinigusia mtu, mimi iliniingia kwa kiasi fulani, pamoja na kuwa na mimi nimeishi naye huyu,
Naam. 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 Mashaallah. Naam. Naam.
ukagusia mtu nikaona mwenzangu anaweza kuwa anamjua huyu mbali zaidi kuliko mimi.
Naam. Naam. Naam.
Aha, hapa nyumbani na yeye pia tayari imeelekea kunako haki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Allah amrehemu.
Naam.
Ni shekhe wetu anaitwa Shekhe Muhammad Muhammad Mdeda Salimini Mbonda.
Mini. Naam. Naam.
Muhammad Muhammad Mdeda Salimini Mbonda. Bila shaka
Almaruf SHEIKH MDEDA.
Shekhe Mdeda khariji katika nchi ya Kuwait nadhani.
Masha Allah. Naam. Naam, masha Allah. Masha Allah.
Shekhe umenani mengi kwa huyu shekhe bila shaka nadhani.
Sana sana. Naam.
Unaweza ukatueleza kitu katika ulimwengu huu wa dawa labda kikawasaidia na kikatusaidia pia, ambacho tunaweza kukichukua kutoka kwa huyo Sheikh Mdeda?
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Kwanza nililifuata darasa lako jana pale markazi.
Ndiyo,
Nilijiziwia, lakini aliyekuja mbele yangu alikuwa ni SHEIKH MDEDA.
ndiyo. Allahu Akbar.
Niliyemuona mbele yangu ulipokuwa unalitoa lile darasa, yale yote uliyoyazungumza akayazungumza shekhe wetu Al-Uthaymeen rahimahullah.
Ndiyo, ndiyo.
Hiyo ndiyo ilikuwa tabia ya SHEIKH MDEDA. Lakini nikukumbushe jambo moja,
Allahu Akbar. Ndiyo.
aliniita nyumbani kwake.
Sheikh Mdeda.
Yeye huwa anapenda kumwita mtu baada dhuhuri, kwa sababu tu moja, kitakachokuja mezani, yani mshirikiane naye.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huku kuna lugha watu wanasema kwamba kuchangia naye.
Allahu Akbar. Ndiyo,
Hii lugha haipendezi, inaleta ukakasi kwa lugha ya Kiswahili. Tumechangia naye chakula ina maana huyu ametoa na huyu ametoa. Yeye alikuwa anapenda njoo kwake baada dhuhuri, yani mshirikiane naye chakula, hata kikiwa kidogo kiasi gani, anafurahi ale akiwa na mtu mwingine.
ndiyo, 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 ndiyo. Allahu Akbar.
Sasa aliniita nyumbani kwake akanambia, SHEIKH Songoro.
Ndiyo,
Nikashangaa, maana ushekhe sina mbele yake.
ndiyo,
Kesho kutwa tutakuwa na mgeni pale pale barabara saba, anaitwa Sheikh Jamali. Unamfahamu? Kama na ndugu yangu jirani yangu.
ndiyo,
Ndugu yangu jirani yangu.
ndiyo,
Akasema basi mimi sintokuwepo, lakini nakuomba wewe hudhuria, alafu utaniletea mrejesho.
ndiyo, ndiyo,
Basi mimi nikaja mapema. Unajua shekhe, kuna tabia moja ambayo huwa watu tumeigeuza kuwa vazi.
ndiyo,
Unakwenda kumsikiliza mtu ili upate makosa ndio uzungumze.
ndiyo,
Alinionya kwa hilo, akanambia kwa nafasi kubwa, ninataka uyafuate yale mazuri yatakayoweza kutusaidia kwenye mimbari, baada ya baadhi ya mashehe kuwa na majukumu mengi makubwa makubwa.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia nimefurahi kwa mawaidha yako, yani unakwenda na at-targhib wat-tarhib.
ndiyo, ndiyo,
Nikamwambia ilifikia sehemu anazungumza neno Waislamu wakasisimka na wakanifuata nje wakasema, huu shekhe tumempata. Sasa nilipopeleka mrejesho kwake akasema basi huyu ni ndugu yetu tutakuwa naye. Sasa SHEIKH MDEDA Apelekewe mashtaka nyumbani kwake na mtu tu fasik, na mtu fasik, iwe kweli iwe uongo iwe uzushi,
ndiyo, Ndio. Ndio. Ndio.
atanifuata nyumbani,
Ndio.
naye anakuja baada dhuhuri, Sheikh.
Ndio.
Kwa sababu hizi mbili aliniambia nijue kama kuna kitu nile, kama hakuna tusaidizane.
Ndio. Ndio.
Sasa El Habib Sheikh Mdeda kwa waumini wote alikuwa ni baba, alikuwa ni kaka, alikuwa ni mjomba, alikuwa hata siku moja hawezi kuzungumza aibu za mtu, na akisikia ameletewa habari ambazo ni za kumwaibisha mtu, basi yeye humfuata yule mtu na huzungumza naye. Hivyo ndivyo alivyokuwa Sheikh Mdeda. Ninamchukulia ni mmoja kati ya mifano ambayo ninatamani niione tena. Kwa hiyo huyu ndiye Sheikh Mdeda na ndiye aliyekuwa kiongozi wetu. Ni mtu mmoja katika watu wacha Mungu sana, halafu watu wenye elimu. Ilitokea kidogo su itafahum katika jambo baina yake yeye na Sheikh Yusuf Mahmud kwa kadhia hii ya nini hii riba. Sasa aliona kama alivyozungumza ndugu yake hakuwa sawa, bali aliniita nyumbani kwake baada ya chakula, akaniambia twende kwa Sheikh Yusuf Mahmud. Tukaenda na Sheikh akatupokea vizuri, Allah warehemu wote wawili. Sasa walichokaa wananakishi hapo, mimi kwangu kilikuwa kinapita mawaruwaru, maana wamekutana vigogo wawili. Lakini Sheikh Mdeda akhiran alionekana yuko kwenye msimamo ulio sahihi. Naam.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu warehemu.
Amin ya Rabbi.
Hicho umemalizia nimekiona mara kwa mara kwa Sheikh Mdeda.
Naam.
Sheikh, ukisema jambo likamfikia kuwa sivyo, Sheikh, si elimu tunayo sasa hivi Sheikh.
Naam. Naam.
Mtu unafika unatafuta, unabukua, unasema nataka kumradi. Sheikh, una mradi umekwisha muona, mbona ni ndugu yako eh? Na mpo pamoja zama moja Sheikh, nani leo anaradi hata maiti Sheikh.
Ja. Naam.
Hatari sana, tatizo mtihani.
Naam. Naam.
Unaona Sheikh Mdeda alikuwa anafunga safari, anakuja taarifa, anakukuta kukuta yeye mwenyewe na wewe, Mungu wenu watatu mnaongea.
Anakuja. Naam. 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 Naam.
Lakini alikuwa anashirikiana na mtu wakati fulani kwenda, labda anaona hili jambo tunaweza kuzungumza mimi na fulani, na baadaye athari zisionekane ya kile kitu tumefikia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo anakuja na mtu watatu au wanne kama shahidi wa yale watazungumza.
Naam. Ni sikati kauli yako Alhabibi, niligundua kwamba makosa mengi aliyokuwa anayaona kwa wale aliowafuata, ni mashekhe wengi tu tumewafuata, yalikuwa ni makosa ya kilugha. Kwa hiyo unapokosea kilugha unatafsiri kama ulivyoelewa kilugha. Naam.
Mimi kwenda naye sehemu, shekhe yule, Mungu amrehemu na warehemu mashekhe wetu wote kule walipo, tumeona kwao vitu vizuri sana.
Naam. Mashaallah. Wote naam. Mashaallah.
Kwenda naye sehemu, yeye alikuwa aweza kukuita tu,
Naam. Naam.
shekhe wangu Juma, njoo leta kile kitabu ulikuwa una nani yale umefahamisha jana.
Naam. Naam.
Unaleta kitabu chako alafu akwambia soma. Shekhe, unaanza kugumiza pale kwa kusoma.
Naam.
Yeye ndio kama kitabu ni cha kwako halafu kinakushinda kusoma, wewe unakwendaje kukielimisha watu?
Kushinda kusoma nao ni ngumu.
Huyu ndio alikuwa Mdeda, unaona shekhe, halafu anakuweka sawa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo zama zile palikuwa kidogo kuna adabu katika elimu, shekhe wangu.
Sana, sana.
Yule tulipoteza mtu kwa kweli.
Naam, tumepoteza mtu ambaye alikuwa na utu, alikuwa na elimu, lugha alikuwa anaielewa, halafu alikuwa na adabu. Sheikh Mdeda, Shekhe pale tulipoteza, lakini pia ni mwadilifu.
Ndio
Aliniambia hivi siku moja, ukiona jambo linakutatiza katika fiqhi sunna na mimi sinipo, nenda kwa Sheikh Yusuf Mahmud.
akuweke sawa.
Nenda kwa Sheikh Yusuf Mahmud rahimahumullah. Pamoja na kumfuata wananakishiana, Wallahi, munakasha wao ulikuwa wa adabu ya hali ya juu, wote wawili. Yeye ile kaa yake kwenye kiti mbele ya Sheikh Yusuf hawezi kuchukua huyu Mungu akaweka hivi, la abadan, anakaa hivi. Kitabu kipo kwa ndugu yake, kama ana chake amekuja nacho, mimi ndio nacho. Basi anayaweka mambo sawa. Hakuwa mtu mwenye roho mbaya, hakuwa mtu mbakhili, alikuwa anamsoma mtu kwa alama za nyakati, anajua huyu mtu ana njaa, ataingiza mkono mfukoni, atakupa. Aidha atakwambia naomba baada ya isha nipitie. Basi unaona kiteksi kinakuja hivi, kumbe ni teksi yake. Hatangazi kabisa kama teksi ni ya kwake. Atazungumza alafu anakuja anakupa chochote. Huyu kumpoteza katika umri ule, tulipoteza kiungo muhimu sana, hasa mimi bidhati. Nilikuwa nasimama mimbar nazungumzia Israiliyat. Siku moja alinita akanikosoa kwenye hadithi, na hiyo haikuwa hadithi, kwa maslahi ya watazamaji niiseme, bashiru zani bikharabatihi walau baada hin. Nikaitoa kwenye mimbari kwa kwikwi. Sasa tunatoka, akaambia umepata wapi hadithi? Nikamwambia nimesikia kwa Sheikh Abdul Hamid. Asa mashaallah, Allah amrehemu. La, alikuwa bado yupo hai, mashaallah, Allah amjalie, ni shekhe mzuri. Mimi bado nafuatilia mawaidha yake, sijawahi kuona makosa yake ya nahwi, lakini hiyo hadithi hapana, usitumie tena. Sasa sijajua mashekhe zangu baadaye mlipekua pekua mkakuta ni hadithi sahihi. Kwangu nimetafuta njia zote za kupitia kwenye hii hadithi, napata tabu, mwisho naacha shekhe.
Allah warehemu Sheikh, Allah warehemu Sheikh Mdeda kwa kiasi kikubwa ametembelea nyumba za ndugu zake wengi mashekhe za mazile, jambo ambalo limepotea leo Sheikh, limepotea kabisa, limepotea kabisa.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Naam, naam. Hamna.
Hata shekhe achinje mbuzi wake pale, basi mguu utaruka kwa juu ya nyumba ya shekhe mwenzake, unapita unakwenda nyumba nyingine kule.
Naam, naam, naam.
Hatari sana.
Mashaallah.
Na hii ilifanya zama zao hali ya kielimu kuwa katika mazingira bora kabisa.
Na ya adabu
Baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ilikuwa nao, wala huwezi ukamsikia mtu. Naam, nakumbuka jambo moja. Tulikutana siku moja Markaz pale, mimi nimekwenda pale na Sheikh Mdeda, tumeitwa na Al-Habibi, alikuwa mkuu wa komi bwana anaitwa Hassan Rukara. Tukakutana na Sheikh Abubakar Ali Sungur, naye amekuwa marehemu. Sasa mbele ya Sheikh Mdeda, Sheikh Abubakar akutaka kulaza damu. Bwana, huu mwanafunzi wako huu ana Israiliyati nyingi sana, hivi humsemi? Akamjibu akamwambia, ni mwanafunzi, huko mbele ataelewa zaidi, bado naye sijamwacha. Basi tazama ama shekhe wetu wawili shekhe, na walikuwa wanapendana. Alikuwa anawapenda mashekhe wote na mashekhe wote walikuwa wanampenda, walillahi alhamdu. Naam, naam.
Allahu Akbar. Sheikh Mustafa, niseme kwa machache hayo, inshallah tumepata faida.
Barakallahu fik.
Karibuni tena kwenye studio yetu inshallah, mkitembelea mji wetu msisite kuja kututolea salamu inshallah.
Asante sana, asante sana. Naam, naam, tupo karibu. Naam, tupo karibu na tumekwisha karibia, na hapa najihisi nyumbani tu.
Na ndio na mtaporejea nyumbani inshallah, twamuomba Manani inshallah kurejea kwenu kuwe ni salama.
Inshallah. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Karibuni tena Sheikh wangu.
Asante alhabib, Allah ibarik fikum.
Kwa kasoro zile ambazo mtakuwa mmeziona kwenye studio yetu kwa ujumla, mji kwa ujumla, mazingira na hivyo, shekhe, mtu sitiri kwa hilo.
Naam, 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 naam. Labda kwa mimi ambaye nimetembelea studio nyingi tu za TV mbalimbali, nasema mnajitahidi.
Ndio.
Allah akuzidisheni kila la khair.
Allahumma amin.
Pia ninakushukuruni sana baada ya kumshukuru Allah kuona na kunipa sharafu ya kunita kuniuliza haya.
Allahumma ndio.
Mimi naona kama nimepewa upendeleo. Na ukitazama kiwango cha elimu yangu ni kidogo sana, ukitazama wale waliokuwa na Sheikh Mdeda bado wapo ni wengi sana, lakini nachukua sharafu. Wallahi namuomba Mwenyezi Mungu manani akulipeni khair.
Allahumma amin.
Amin inshallah.
Amin.
Kwa hiyo wapendwa watazamaji wetu, ni Sheikh Mustafa Songoro, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, yupo hapa kwetu kimatembezi. Inshallah ametembelea studio yetu, na tulikuwa naye kwa leo studio, almarhum Sheikh Mdeda Salimini Mbonda. Matarajio yetu Mwenyezi Mungu aweke wote katika huruma wake inshallah taala.
Amin. Amin ya Rabbi.
Mpaka hapo tunasimama tukisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.